Sio kwa Pembe tu, yaani hii iwe kwa watu wote, yaani kwa yoyote ambaye anaondoka kwenye tasnia yetu, basi ushirikiano wa namna hii uendelee kuwepo.
Kwa sababu
Wewe ni mkongwe kwenye game, Mzee Pembe pia ni mkongwe kwenye game. Siri ya kuweza ku maintain kwenye game ambavyo pia hata Mzee Pembe tumeona ame maintain mpaka umauti unamkuta, ni siri gani ambayo vijana wanatakiwa waishi nayo?
Kwanza ni heshima, lakini pili kupenda unachokifanya. Ukiweka of course maslahi ni lazima, lakini ukiangalia sana maslahi sana unapotea kwenye njia. Kwa kwanza kupenda kile unachokifanya, lakini kama nilivyosema, heshima, kuheshimu wakubwa na wadogo, kuheshimu watu unaowakuta, kuheshimu watu uliowaacha, unaowakuta ambao wanakuja mbele, hivyo tu ndio kitu kikubwa.
Nini kilisababisha nyinyi kama wasanii ambao mlikuwa mmetangulia Kaole kumpokea kwa ukaribu zaidi Mzee Pembe wakati anakuja Kaole?
Yes. Sisi hatukuwa wabaguzi, sisi yoyote tulikuwa tunampokea, yaani yoyote.